Afrika. Karibu.
Ya, mechi itachezwa saa 1 usiku ambapo tutashuhudia nani ambaye atakuwa na nafasi nzuri katika mchezo huu. Yuko hapa Hans Rafael ambaye atatufahamisha sasa namna gani ambavyo tutatarajia. Tumemsikia kocha alichokizungumza wa Yanga kuhusiana na namna ambavyo wamejiandaa, lakini pia anasema mashabiki watafika pale kutazama mpira, mashabiki wao watafika kutazama mpira na wao wapo pale kwa ajili ya kucheza mpira. Kauli za kujiamini, kauli za kishujaa kabisa kutoka kwa kocha ambazo zinaenda kwa mashabiki lakini pia kwa wachezaji wake.
Kabisa.
Lakini ningependa kufahamu sasa kuelekea kwenye huu mchezo, JS Kabylie ni timu ya namna gani, wanachezaji, lakini pia sehemu gani kwao katika uwanja ama eneo gani linaonekana kuwa gumu zaidi kwenye uwanja, Hans?
No.
Ni mechi nzuri kwa sababu JS wana kikosi kizuri, wana wachezaji ambao baadhi yao wamewahi kucheza na Yanga.
No.
Babacar Sarr amecheza na Yanga akiwa Simba, anajua vizuri, lakini Mahius amecheza na Yanga nadhani kipindi akiwa Belouizdad, unakumbuka ile mechi ambayo Yanga wanakufa 3-0 away. Mahius alikuwa kwenye kiwango bora sana kwenye ile mechi. Lakini yupo Aturu Bada ambaye alitoka Singida, anacheza kama namba 10, anajua vizuri Yanga kwa sababu amekutana na baadhi ya wachezaji kwenye mechi za ligi kuu. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna baadhi ya wachezaji watatu ambao wanaijua vizuri Yanga. Lakini nadhani JS Kabylie ukitazama mechi yao iliyopita walikwenda kuonesha madhaifu makubwa sana.
Yeah.
Ndio maana walifungwa magoli 4-1. Na kwa vyanzo vyangu ambavyo nimefanikiwa kufukunyua kwa siku ya jana, nimezungumza na watu wa ndani kabisa wa Yanga. Wameniambia mechi ya leo hakuna kupaki basi. Ni mechi ambayo wanakwenda kupeleka moto, wanakwenda kufunguka all the time. Na wanaingia na mentality kwamba kwenye kundi lao timu dhaifu wanaamini ni JS Kabylie.
Okay.
Kwa hiyo mission yao ni kutafuta alama 6 dhidi yao. Wakifeli sana basi wapate alama 4, kwa sababu wanaamini kwenye kundi ukifanikiwa kupata alama ya away basi unakuwa kwenye position nzuri sana ya kuweza kufanyaje kupata matokeo.
Yeah. Kabisa.
Na nadhani mechi ya juzi watakuwa wameiangalia makocha, kwa sababu ni mechi ambayo ilichezwa baadaye baada ya mechi ya Yanga kumalizika. Kwa walipata nafasi ya kuiangalia, hata mimi niiangalia. Nadhani JS Kabylie kama walicheza vile away, najiuliza watacheza vipi nyumbani, kwa sababu muda wote walikuwa open, wamefunguka kweli kweli. Hali hawakuhitaji hata kukoki gia ya 3, gia ya 4 ili kuweza kuwafunga zile goli 4. Kiukweli ukitazama score sheet unaiona 4-1, lakini kiuhalisia ile mechi JS Kabylie wangeweza kupoteza hata 7-2, 8-3 ingeweza, kwa sababu first half National Al Ahly wamepoteza nafasi za wazi zaidi ya 4. Kwa hiyo lazima tuangalie hizo nafasi zilikuwa zinapatikana vipi. Kwa nini JS Kabylie walikuwa passive sana? Nadhani moja kati ya maeneo ambayo Al Ahly waliya-target vizuri zaidi na Yanga watatakiwa kutarget vizuri zaidi ni jinsi ambavyo JS Kabylie wanajenga mashambulizi yao. Kuna kitu tunakiita rest defense, kwamba unapokuwa unatoka nyuma unabaki na idadi ya wachezaji wangapi. In case umepoteza mpira kwenye transition uweze kukabiliana na wapinzani kwenye counter attack. Lakini kwa JS Kabylie ni tofauti. Ukitazama wakiwa wanatoka nyuma, mara nyingi wanabaki mabeki wawili, na hawa mabeki wao wanafanya high line, yani hawawi chini zaidi, mstari wao unakuwa mbele kidogo, unakuwa juu kidogo, karibu na mstari wa katikati. And then mafullback wao wote wanapanda mbele, wana push.
Yeah.
And then mawinga wao wanaingia ndani zaidi. Kwa hiyo ukiangalia hapa nyuma wamebaki mabeki wawili. And then Babacar Sarr kwa jinsi ambavyo wanamtumia, naye anakuwa na license kubwa sana ya kupanda, na movement zake nyingi sana anakuwa wima, yani anatembea wima. Mara nyingi sana tumezoea namba 6 wawili watakao kutembea wima na ulalo, kwa maana ya kuweza kudumisha cover maeneo ambayo mafullback wanakuwa wametoka, au namba 6 wawili wanaweza kwenda kuziba nafasi. Lakini ukitazama 6 moja anabaki, and then kuna muda Babacar Sarr anafunga safari akiwa wima zaidi. Kwa hiyo rest defense ya JS Kabylie inakuwa na wachezaji watatu, na ukitazama pembeni wako wazi kweli kweli, yani wanakuwa uchi. Ndio maana juzi ukitazama yale magoli 4 yaliyofungwa na National Al Ahly, hata nafasi zilizopotea, Mashambulizi yalikuwa yanatokea pembeni kwa sababu mafullback muda wote wako juu zaidi. Walichokuwa wanafanya ni kuwapushi zaidi mafullback wao kuweza kuchukua upana wa uwanja. And then Trezeguet anaingia ndani kuungana na namba 9 na winga wa kulia naye anaingia ndani zaidi, zinapigwa cross kwenye box. Goli la kwanza ukitazama Trezeguet anafunga kwa kichwa, ni cross ambayo ilitokea pembeni, poor marking. By the way, center back hakuwa na chance yoyote kwa sababu fullback hakuwepo. Kwa hiyo mpigaji wa cross aliscan nafasi akapokea mpira kwenye zoni ya 16, delivery kwenye box kamba. Tazama goli la pili, tap inatokea pembeni, goli la tatu vile vile. Kwa hiyo pembeni kuna shida kubwa sana, yani wanaacha nafasi. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo Yanga wanatakiwa kuitarget ni maeneo ya pembeni kwa upande wa JS Kabylie. Na tuliona Yanga kwenye mechi ya kwanza dhidi ya FAR Rabat na hususa first half walikuwa wanapiga cross nyingi sana. Nadhani ukitazama nafasi zilizopotezwa Dube na nafasi mbili za Maxi Mpia Nzengeli za vichwa, kama unakumbuka, ilikuwa ni delivery ambayo inatokea pembeni zaidi, crosses zinapigwa and then wanakwenda kupiga kichwa. Kwa hiyo Yanga walionyesha jinsi gani ambavyo wanakuwa vertical, wanakuwa direct, wako quick kuweza kushambulia hizi channel pembeni na kuweza kumwaga maji. Kwa hiyo kama plani walioitumia kwenye mechi ya kwanza wanaitumia leo, Pacome anakuwa wide muda wote and then kama Ecua atakuwa ameanza, I don't know, basi mwalimu anahitaji zaidi kuweza kuzishambulia hizi channel kwa sababu kuna nafasi mafubeki wao wa JS Kabylie wanakuwa wamepanda. Kwa hiyo Yanga wanaweza kufanikiwa kupata matokeo, I mean magoli kupitia njia hizi za pembeni. Lakini nadhani ukitazama JS Kabylie na wao wana hatari zaidi eneo lao la mbele. Mechi ya juzi Mayus hakuanza na inasemekana alikuwa na knock kidogo, alikuja kuingia kipindi cha pili, lakini huyu ndo danger man ambaye leo natarajia kuweza kurejea kwa sababu he is a true number 9 na ni number 9 ambaye hawezi kuishi kwenye box. Mara nyingi sana ata drop in between, na wewe kama ni center back unajiuliza ni shuke naye au mimi ni baki. Ukishuka naye means winga wao Akribi miaka 20 anaingia ndani kwa sababu center back ametoka. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kudili na Mayusi kwa sababu sio standing number 9, ni roaming number 9 ambaye hawezi kuishi kwenye position moja. Kwa hiyo lazima Yanga waweze kudili na hao watu wawili. Bwana mdogo miaka 20, narudia, Akribi huyu ndo danger man kwenye timu ya JS Kabylie, na mara nyingi sana nafasi zake zinatengenezwa kutokana na movements za Mayusi. Nimetazama karibu mechi tatu, magoli yao mengi yanavyopatikana, Mayusi mara nyingi sana ndo huwa anatengeneza mianya kwa bwana mdogo Akribi, anaingia ndani zaidi na ana uwezo wa kukevu na kufunga magoli. Kwa hiyo hawa watu wawili Yanga wakiweza zaidi wanaweza wakafanyia man to man marking na kuweza kuwadhibiti. Aturu Bada all the time ni ball to feet player, ana uwezo wa kufunga safari kwenye zoni ya 14 kwenda mbele zaidi kwenye zoni ya 17 na kusababisha hatari, lakini kuna muda ana uwezo wa kuachia pasi moja ambayo inakwenda direct kwenye boksi kwa mshambuliaji na magoli yakapatikana. Kwa hiyo nadhani wanamjua vizuri akina Baka, akina Job, wanajua ubora wa Aturu Bada uko wapi. Kwa hiyo unaweza ukatazama wachezaji watatu eneo la mbele la JS Kabylie ni hatari zaidi.
Okay, asante sana Hans kwa uchambuzi mzuri sana wa namna ambavyo Yanga wanaweza wakapata matokeo mazuri, wapi pa kupitia. Ashrafu, kama Yanga wanakwenda sasa kufunguka, manake wanahitaji na wao ushindi away, kwa hayo maelezo na kwamba watu wanataka kutafuta ushindi away. Madhara yake dhidi ya timu ambayo mechi ya awali waliipoteza kwa kufungwa magoli mengi. Unakwenda kwake, lakini umeshaonesha kujiamini na unahitaji kupata magoli kwake. Na yeye anakuja kwenye mechi hiyo akiwa na home advantage, lakini akiwa ame lose mechi ya kwanza kwa kufungwa goli 4.
Yeah, mi siamini 100% kwamba Yanga ataenda kufunguka moja kwa moja kwa sababu ya nature ya hii michuano. Unajua kila mtu anaamini kwamba anatakiwa kupata matokeo nyumbani.
Ndio.
Kinyume na hapo away inakuwa ni ngumu pia. Kwa hiyo Yanga wanajua kwamba wanaenda kucheza na timu sio kwamba ni dhaifu. Katika mechi 9 ambazo za ligi wamecheza kabla wameshinda mechi 5 na wapo nafasi ya 9 pia kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo sio timu dhaifu hiyo ambayo unaweza ukaenda kwa dominate ukiwa kwao. Kwa hiyo na nafahamu wao watakuwa more direct kwa ajili ya kutafuta matokeo, wanacheza mpira wa kasi pia. Kwa hiyo Yanga kitu cha msingi ambacho mimi naamini ukiangalia hata kwenye mazingira ya wao kwenda kufunguka, hawawezi kufunguka all the time. Kuna moment watazuia, yani huwezi kuepuka kwenda away. Kwa sababu gani? Wana mfano mzuri tu ambao wao wenyewe waliwahi kwenda kucheza na Belouizdad kule away, na walijaribu kupishana, ingawa ilikuwa ni Yanga ya Gamondi, walikula chuma 3-0 kule.
Walivyokuja huku baada ya hapo Gamondi akawa anajua kwamba ukienda away unatakiwa kuwa na ile discipline kidogo ya kujilinda huku, ukizuia usifungwe angalau kidogo wewe unashambulia kwenye moment. Kwa hiyo nafahamu Yanga walicheza vizuri kwenye mechi ya kwanza hapo wakapata alama tatu. Wanahitaji hizo alama tatu ambazo wanaamini kwenye hili kundi Kabylie ndo kibonde. Of course ni anaonekana hivyo, lakini uhalisia huko hivyo, kwa sababu nao pia wanataka kuwa kama turning point yao kwa mechi ya Yanga, kwa sababu wanaamini kwamba FAR Rabat ni wagumu zaidi, Ahly ndio hivyo wagumu. Kwa na wao pia wanaamini kwamba Yanga ndio timu ambayo pengine wao wanaweza wakacompete wakapata hizo alama tatu pia kutoka kwao wakiwa home, na wakija away wakapambana. Kwa hiyo ni mechi ambayo wote wanaamini kwamba kila mtu anaweza kupata matokeo. Kwa hiyo wakati unafikiria kwenda kufunguka away, na mwenyeji pia naye anafikiria kwenda kufunguka. Kwa hiyo inategemea nani atatengeneza nafasi zaidi kati yenu na atakuwa na mfanisi zaidi kwenye kutumia nafasi. Lakini ni mechi ambayo Yanga anahitaji kuwa na nidhamu zaidi ya kuzuia kuliko kufunguka zaidi.
Yeah. Okay, umezungumza vizuri Ashrafu. Unafikiri ni timu gani kati ya hizi mbili, Yanga na JS Kabylie, ambayo wanaingia hii leo itakuwa na pressure kubwa zaidi?
Kabylie ndo ana pressure kubwa zaidi kwa sababu mechi ya kwanza ameconcede goli nyingi, lakini pia hajapata hata alama moja. Yanga amepata alama tatu akiwa nyumbani, anaenda away, wachezaji wake pia nao wana experience ya kucheza kwenye mechi kama hizi.
Yeah.
Lakini kitu kingine ambacho nimekiona kwa Yanga, kuna hali ya confidence ambayo hivi karibuni haikuwepo. Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo kocha Pedro amevibadilisha kwa haraka ni confidence ya wachezaji.
Yeah. Bonge moja la confidence.
Mwenyewe kocha kwanza na confidence, ukimsikiliza tu kwenye press namna ambavyo anaongea kuelekea mchezo, unajua kwamba kocha na mtaani tunaita ego.
Yeah. Yeah. Tofauti na Romain Folz.
Yule alikuwa mkimya sana.
Kabisa.
Yani alikuwa anatia uoga kama kamwagiwa maji, lakini ukimwangalia kocha Pedro anakupa taswira ya nini kinaenda kufanyika, lakini nini kinafanyika mazoezini.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye ile confidence ambayo Yanga walikuwa nayo dhidi ya timu ngumu kama ilivyokuwa FAR Rabat, naamini ile confidence wakikopi wakienda nayo away wanaweza kwenda kupata matokeo.
Okay, sawa sawa. Hivi sasa ni saa 3 dakika 28, 3:30 tutapata maneno mazuri kabisa kabisa, ama tuyapate maneno kabisa Jessica, mazuri kabisa.
Tuyapate kabisa.
Tukirejea hapa tunamalizia malizia juu ya Young Africans na taarifa nyingine pia bado tupo.